Ni wafanya biashara na biashara ya mtu na vile ameitengeneza, sisi hatuwezi ingililia.
Ne thago mana koko to kia wuoyo.
Magi wacho ga.
Ni kazi ya serikali kujua hiyo matatu inapiga kona wapi, na kama traffic police haiwezi fanya kazi yake, sisi kama Gen Z waingie tena wafanyie kazi.
Angalia kamera.
Mimi pia ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z.
Wewe.
Nikiongea hiyo ni nikiongea kwa hiyo gari, mambo ya magari.
Jeze running
Tukikuja namba 2, ati Raila ameingia kwa serikali ama hajaingia kwa serikali, kitu kama hiyo.
Haya, hayo ni ya msaliti, ni msaliti ama ni nani?
Tukiongelea hiyo, is Raila taking us
Kama Raila unaona amesaliti, weka mama yako hapa saliti wa Kenya.
direct position, direct the right position?
To the right position, to the right direction.
Sasa nakuuliza we ukiona unapelekwa direction mbaya, si upige direction yako, because mi kama yangu, uliona babu alisema yeye ndio chief opposition leader henceforth. I support that and I'm behind it.
Yes.
Siwezi support kitu sikupigia kura na sitawahi support kitu sikupigia kura. Kwa nini tulikuwa tunapiga kura kama tulijua tutasupport serikali, eh? Kuna vitu zingine kukua kwa mbali kwa government ni kazi amepewa pale, aende atufanyie kazi. Kwa nini tunasema ati pesa tutakuwa nazo? Hatutakuwa na pesa ng'oo. Kama utafanya kazi utakuwa na pesa.
Nyisigi.
Ni high time to get out, work hard, get money. If you will not wake up, you will be the way you are.
Wewe.
Hata Mbadi atoke leo ama mwenye atoke kesho, utakuwa tu vile uko.
Wewe.
Ukuwe Mjaluo, ukuwe Mkikuyu, Mkikuyu bado atapewa tu pesa.
Wewe.
Bora tu anafanya kazi gani. Na mtu akikudanganya mwangi ataenda bank, hatapewa do.
Mago Al-Shabaab. Spika, hao ni Al-Shabaab, walete hapo ndani.
Hiyo ni uongo. Unasikia? Kuanzia leo kama wewe ni Mjaluo, fikiria kitu ya kufanya yenye inaweza kukuchukua hii kupeleka step nyingine. Mbadi amepewa kazi na Wakenya, na Wakenya wako over 52 million. Wanangoja huyo Mbadi kuwafanyia kazi, sio kufanyia Wajaluo, sio kufanyia Mkikuyu, anafanyia Kenya. It's high time you have to reason up. You speak what was reasonable. When you sit down, you think what you should think and make you go somewhere. Raila amemake decision yake kujoin UDA. Hiyo ni yake na party yake, sio yako. Hiyo party ni ya Raila, sio ati ni ya kina Joe. Wakina Joe ni members. Na hiyo ni kampuni yake. Kampuni yako ukifungua sahihi, si utajiri mtu unataka. Na ukimwambia aende, ataenda.
Weka vitu haraka bwana, unafuata polepole aje.
Sio? ODM ni ya Raila. Na ukingoja ati wakina Joe wao ni those, they are just flower ladies there. They just taking people where they are going.
Floggers.
Akiambiwa aende akuwe ministry, si ameenda na ameresign kukuwa deputy leader wa ODM.
Party leader.
Kwa nini? Alikuwa na joto anataka pale. Akaambiwa wewe ingia, chukua ministry ili ile joto ipungue. Sasa kuna mtu anabishana na Raila. Yeye ndio bado ako pale juu. Yeye ndio kusema ODM. Kitu ya pili, Wajaluo muamuke. Ni kazi ngumu tufanye. Tuwachane na hii story ati Mbadi amepata kitu. Kitu ya nne, hii maandamano ya Gen Z. Sasa hii tunaona ati watu wamekuja kwa serikali wamepewa position. Majenzi hawakuwa wanaandamana mtu apewe position nyingine. Walikuwa wanaandamana juu ya corruption yenye iko Kenya. There's a rampant corruption totally everywhere. Sasa hii ukienda kuuliza kazi, hakuna mali unaweza ajiriwa bila kutoa pesa. Kazi ya watchman mtu anaajiriwa na ongo. Nilishangaa na hii Kenya sana. Kama mtu anauliza kazi ya watchman anaambiwa alete 3,000. Mimi siwezi enda watchman. Ukiniangalia na kama mwenye anaweza kazi ya watchman.
Wenye wanaenda wanaliwa mkono.
Ha?
Tulienda.
Masomo yake ndio ndogo, usimlaumu. So kitu tena naongelea. Nikimalizia nikiongea story ya Gachagua. Gachagua hakuna mtu ata impeach Gachagua hata ufanye nini. Uamuke leo usiku mchana na ufanye nini, hakuna mtu anaweza impeach Gachagua. Na kama ni kuimpeach Gachagua, hiyo ni ndoto munaota. Katiba ya Kenya na mali Gachagua amefika, hakuna mali unaweza mpeleka na uwezi muimpeach.